Zinazopatikana kwenye club, matumizi yake hivyo hivyo tutafanya kwenye mradi wa Nani Zaidi ambao bila shaka yoyote tutashinda by far, kwa sababu sisi ndio wananchi wa nchi na tuko wengi kuliko washabiki wa klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo nawategemea wana Yanga, msiniangushe. Nawaomba sana washabiki wa Yanga, nitakwenda kila mahali, nitaposti kila baada ya wanawa kuwakumbusha, na mnajua mimi sina dogo, na wasihi na waomba tushinde katika Nani Zaidi kama tulivyowashinda juzi kwenye mechi ya tarehe 28. Sawa mabibi na mabwana. La mwisho limezungumziwa swala la kushirikiana katika masuala ya kibiashara, masuala ya kiuchumi, masuala ya kimapato. Hili jambo lazima tuliseme kwa kumaanisha, yaani lazima tusimamie kweli kweli. Kwa pamoja, Yanga na Simba tuna common interests ambazo kama tutakuwa tunakaa chini tutafanikiwa katika mambo mengi tu. Niliwahi kusema huko nyuma na hata bosi wangu nimeshawahi kumwambia, kwa mfano hai, Simba au Yanga ikienda mkoani kucheza, mapato asilimia zote zina hatupati Simba na Yanga, lakini wale fans pale wapo pale kuangalia Simba yao au Yanga yao. Niliwahi kuisema huko nyuma nikiwa Simba na narudia tena kulisema hapa. Hivi hatuwezi kukaa na bodi na TFF tukakubaliana, sababu hapa pale ni interest za club kwamba bana, sawa, klabu hizi zipate mapato za mikoani, lakini isiwe asilimia zote. Yaani kwa sababu wale fans wako pale on behalf of Simba au Yanga, sehemu fulani ipate Simba na Yanga. Tunawezaje kupelekea clubs nyingine mapato sisi hatupati kitu? Sasa hayo ni sehemu tu ya mawazo ambayo sisi clubs mbili kubwa tunaweza tukakaa tukakubaliana, tuendelee kutaniana, tucharurane, tuzodoane, tupambane kwenye dakika 90, lakini tunazo interest za pamoja ambazo tukiacha mautani yetu, tukiacha kuzodoana kwetu, tunaweza tukakaa tukaingia kwenye kikao tukasema, jamani, hebu twendeni Simba na Yanga katika tukasimamia hivi. Wamefanya hivyo Real Madrid na Barcelona. Ahli na Zamalek ni wapinzani kuliko sisi. Wale wenzetu wanapigana kabisa nje ya uwanja, sisi hapigwi mtu kibao. Sana sana ataambua tu bwana, wewe usiingie kwa sababu hapa hapo umekuja na wazee wengi au umekuja na watoto wengi. Lakini hatupigani, hatutukanani, yani tutakaa kama hivi tunakaa. Kwa nini tusikae pamoja tukawa na jambo ambalo tunaweza kusimamia? Mfano Gor Mahia na FC Leopards, upinzani wao unakwenda kwenye ukabila, wanapigana baada ya mechi, lakini kuna jambo wanasema sisi tunakwenda kama Gor and Leopards. Tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe wenzetu wa Simba, nimeshukuru kwamba mmekuja na kuleta hoja ambazo za msingi, tutakwenda sisi na nyinyi pamoja kushirikiana na kusaidiana, ingawa hili jambo halikuja kwa ajili ya kuisaidia Yanga. Yanga tayari ni kitu ambacho tayari kinajitegemea. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana. Mungu wabariki Azam TV, Mungu saidie Simba, Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.